Jana kikosi cha Simba kupitia kwenye peji zao ama mitandao ya kijamii imeweza kumtangaza kocha mrithi wa Mfaransa Didier Gomes da Rosa, ambaye huyu ni Muhispania ama Espanyol, ambaye ameweza kutangazwa rasmi kuwa ndiye mrithi na atakayekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho, akionekana kuwa kocha mwenye sifa zote ambazo Simba walikuwa wakizitafuta. Lakini kariba ya makocha kutoka Hispania Tanzania hawajawa na historia kihivo. Hii inawezekana ni kwa sababu ya hakujawa na makocha wengi kutoka mataifa hayo ambao kwa kiasi kikubwa pia wanaweza kuwa wamepatikana kutoka mataifa hayo, lakini ukweli ni kwamba kila ukitazama na kuangalia ukubwa wa kile ambacho kimechukua nafasi, unaweza kukubaliana nami kwamba ni moja kati ya sehemu ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Lakini vyovyote vile pia ukiangalia rekodi na baadhi ya mambo pia, huyu ni moja kati ya makocha kubwa, lakini pia rekodi kubwa zaidi. Moja kati ya taarifa nilizonazo ni kwamba huyu alikuwa kocha msaidizi wa Real Madrid ni miaka kadhaa iliyopita. Alishakuwa kocha mkuu wa Getafe pale Hispania katika ligi ya La Liga, ligi kuu ya La Liga kwa maana ya Hispania, na hivyo ni miongoni mwa makocha ambayo unaweza ukasema rekodi yake ni kubwa kwelikweli. Tutazame rekodi zake, lakini pia sehemu alizopita. Pablo Franco Martin ni kocha mpya wa klabu ya Simba Sports Club. Amewahi kuifundisha Getafe Football Club ikiwa ligi kuu. Amewahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid. Amefundisha FC Saburtalo Tbilisi ya ligi ya Georgia. Aliwahi kufundisha Puteolano ya Hispania pia. Lakini hii haitoshi, ni kocha ambaye anaonekana kuwa na viwango, mwendelezo mzuri, lakini ukubwa ambao unakadiriwa kwamba Pablo Franco Martin na miaka 41 ni moja kati ya makocha 20 ambao alituma CV zao, lakini kwa kiasi kikubwa pia aliweza kuapply kazi ama kuweza kuhitaji kazi kutoka kikosi cha Simba, lakini aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid, amechukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa. Lakini vinginevyo pia unaweza ukasema huyu ama aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid tayari amemalizana na Simba, na hii iliwashutua wengi kuwasikiliza na kuona imekuwaje. Msisitizo, Pablo amefundisha Getafe kama kocha mkuu. Katika historia ya nchi hii tuliwahi kuwa na kocha aliyewahi kuwa kocha mkuu wa moja ya klabu inayotoka moja ya ligi tatu bora duniani au tu kocha msaidizi kwenye kubwa duniani yenye mataji 13 ya UEFA. Pablo ndiye kocha inawezekana kwa historia yangu na kwa kile ambacho labda sifahamu, naweza nikajuzwa kuhusiana na haya ambayo ameweza kuyafanya. Kwa hiyo vyovyote vile unaweza ukatazama, lakini ukawa ni moja ya watu ambao unanijuza ama unaweza tukajuzana, lakini sina taarifa ya haraka haraka kama alishawahi kuwa miongoni mwa makocha hao ambao waliweza kuwa hapa nchini katika ligi yetu katika miaka iliyopita au katika rekodi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni haya ni mambo ambayo unaweza ukasema ni kukua na kuendelea pia kulitanua soka letu. Naweza kusema Tanzania Club Simba have appointed Pablo Martin mwenye miaka 41 as their new manager. He's replaced D. Gomez who left the club by mutual consent. But report less than 5% of manager from Africa applied for the Daring Simba Sport Club job. He previous manager Getafe 2015 ndio alikuwa mwaka 2015 ndio alikuwa kocha mkuu wa Getafe. Kwa hiyo si miaka mingi iliyopita, zaidi kama miaka 6 hivi. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo bado vinaishi na ipo kwenye rekodi zake, na hicho ni moja kati ya vitu ambavyo navitaja na kuvizungumza na mengine tofauti tofauti, lakini vyovyote vile hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tayari ametangazwa mtaalamu huyo wa kabumbu. Inadaiwa kwamba ni moja kati ya watu wenye rekodi nzuri kabisa, na falsafa yake ya kucheza ni moja falsafa zinazoendana na Simba, falsafa ya kushambulia kwa kasi, lakini pia kumiliki mpira kwa maana ball possession kwake ni sifa kuu ambayo ameibeba kwenye mikoba yake na tayari kuja kuiweka kwa kikosi ama kuweka kwenye kikosi cha mnyama Simba ambaye kwa kiasi kikubwa pia inatazamiwa.
Kuwa moja kati ya vitu vinavyosubiriwa kwa hamu kubwa kuona itakuwaje, ni kitu gani ambacho amekuja nacho katika mikoba yake. Klabu ya Simba imeingia mkataba wa miaka miwili na kocha Pablo Franco Martin mwenye miaka 41, raia wa Hispania, kuikinoa kikosi hicho kuanzia Novemba 6, 2021. Pablo anachukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa, raia wa Ufaransa, ambaye mkataba wake ulisitishwa wiki mbili zilizopita mara baada ya makubaliano pande zote mbili. Kabla ya kujiunga na Simba alikuwa anafundisha timu za Al Qadsiah Sports Club ya Kuwait, lakini kuanzia mwaka 2019 hadi 21 Pablo ni muumini wa soka la kushambulia. Alikuwa kocha msaidizi wa Real Madrid mwaka 2018 chini ya kocha Julen Lopetegui na baadaye Santiago Solari. Mwaka 2015 alikuwa kocha wa Getafe, kocha mkuu iliyoshiriki ligi kuu pale Hispania. Lakini mwaka 2008 2009 katika kuanza kwake alianza kama kocha msaidizi wa Korea. 2009 2010 alikuwa kocha msaidizi pia. 2010 2012 alikuwa Santa Eugenia kocha mkuu. 2012 2013 Alias alifundisha huko Hispania. 2014 na 15 akawa kocha wa Getafe B. 2015 akawa kocha msaidizi wa Getafe. 2016 Suetabo Tilibs. 2017 na 18 kocha msaidizi wa BSU, lakini mwaka 2018 akawa kocha msaidizi wa Real Madrid. 2019 na 21 ambako mpaka hivi sasa ndipo anapojiunga na Simba alikuwa kocha wa Al Qadsiah kutoka Kuwait kama alivyotangulia kukujuza. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya makocha ambao anaonekana kwanza ana rekodi zinazoonekana nzuri kwa maana ya mwendelezo wake huko alikotoka, lakini pia hata namna ambavyo amekuwa akiendeleza na kutengeneza pia uwezo wake baina ya yale ambayo kikubwa ni tusubiri kuweza kuona. Hakuna mmoja kati wetu alifahamu siku moja yule kocha alikuwa anaonekana kwenye bench kama msaidizi mwaka 2018 atakuja kutua nchini. Tutazame pia rekodi zake na takwimu za kocha mpya wa Simba Pablo Franco Martin aliyekuwa akihudumu kibarua chake kama kocha mkuu wa vilabu tofauti barani Ulaya katika nchi ya Hispania. Let's hope he will cope up with African football. Hii ni jambo la kujiuliza pia. Michezo 191, ameshinda michezo 85, ametoa sare michezo 42, lakini kapoteza michezo 64, goal scored 300. Lakini ukiangalia hii ni statistics different club kutoka Europe pale Hispania, kwa maana club tofauti tofauti kutoka Hispania. Ukiangalia Santa Joan, Portolano, Getafe B, Getafe hiyo unaweza ukaangalia pia rekodi zake tofauti tofauti. Akiwa Getafe alicheza michezo ipatayo 14, alishinda mitatu, alidraw miwili na kupoteza michezo 9 akiwa pale Getafe. Na unafahamu ushindani mkubwa ulioko pale, na kwa kiasi kikubwa pia kila kitu ambacho kipo kwa upande huo unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa rekodi hiyo inayozungumzwa. Kocha wa mpya wa Simba anakuja kurithi mikoba Didier Gomes da Rosa aliondoka kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kocha huyo pia ana miaka 41, ni raia wa Hispania ambaye pia amepita Real Madrid kama alivyokujuza kama kocha msaidizi. Ni mambo ambayo lazima tuzingatie kwenye kuyataja moja kwa moja kwa moja. Nimekuwekea pia picha tatu kocha mpya wa Simba Mhispania Pablo Martin katika harakati zake za ualimu wa mpira wa miguu. Frame ya kwanza alikuwa na Neymar na ambaye pia na kocha wa Simba, na alikuwa ni Neymar na kocha wa Simba ambaye walikuwa kwenye picha akisalimiana naye. Lakini hapo kipindi alikuwa anafundisha Getafe Club ligi kuu nchini Hispania, hapo alikaribiana na Dume, Messi, Suarez na Neymar. Huu ulikuwa ni msimu wa 2014-15. Getafe alipoteza mchezo pale Nou Camp, lakini hii CV kubwa kwa kocha kupambana na Barcelona iliyobeba ubingwa wa UEFA msimu 2014-15. Lakini frame ya pili ni Diego Simeone na kocha wa Simba wanaonekana kwenye picha. Diego Simeone. Mchezo huo ulikuwa wa La Liga, Getafe dhidi ya Atletico de Madrid kwenye dimba la Vicente Calderon. Hapa ilikuwa kabla ya mchezo wakisalimiana. Kumbuka ilikuwa ni Atletico Dume iliyotoka kucheza fainali ya UEFA dhidi ya Real Madrid, Dume chini ya Carlo Ancelotti, lakini huyo kocha alicheza nayo kwenye ligi kuu. Frame ya tatu kwenye picha ambayo nimeiona ni Picha ambayo inamuonesha wachezaji wa Real Madrid na kocha wao wa Simba na kocha wa Simba. Hii picha ni msimu wa 2014 na 15 mara baada ya dakika 90 pale Santiago Bernabeu, ambao kocha aliingia kusalimiana na wachezaji baada ya mchezo na kuwapungia mashabiki. Kumbuka hii ilikuwa Real Madrid chini ya King Carlo Ancelotti ambaye alitoka kutoa UEFA, naye pia akiwa amefanya makubwa barani Ulaya, ila yeye alicheza nao. Frame ya 4, Zidane na kocha Simba. Niwakumbushe tu kuwa mechi ya vijana Zidane alikuwa ni timu ya Real Madrid Castilla na kocha wa Simba alikuwa Getafe B. Mechi iliisha kwa Getafe kuondoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Castilla Zizu yenye mastaa kama Martin Odegaard, Fede Valverde na mafundi wengine wa kikosi hicho. Mkumbuke mafanikio ya Getafe B ndio yaliyopelekea Getafe A iliyopanda timu ya Getafe ikaenda mikononi mwa Skiba alitoka Elche. CV nzuri na imeshiba. Let's wait and see the football. Visit Tanzania, the beautiful land of Uluguru. Unaweza ukasema hata Morogoro pale. Yote haya ni mambo ambayo pia tunasubiri na kuweza kuona itakuwaje, mambo yatakwendaje. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona, hakuna yoyote kati yetu ajuae. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona rekodi hizi, haya yanayozungumzwa yatakuwaje pindi ambako yatakuwa applied. Na umesikia sifa yake kuu, kushambulia na kumiliki mpira. Twende tukampe sapoti wana Simba Pablo ambaye tayari ametangazwa.